Selina, unavyoonekana huna furaha kabisa kwenye ndoa yako, na mengi mazito unayapitia, si ndio? Basi nakuomba nipe nafasi, nitakupa furaha zote ambazo unazikosa kwa mume wako.
Nisikilize kijana, mimi hakuna kitu ambacho nakosa kwa mume wangu. Mume wangu ananipa kila kitu. Nampenda sana mume wangu, naye ananipenda. Si umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama nahitaji furaha ya mtu mwingine.
Sura yako inaonyesha kabisa unasema uongo. Huna furaha, huna lolote. Yaroja hapo ni majonzi.
Kwa hiyo kama sina furaha, kaka, naomba usifuatilie maisha yangu. Nimeshakwambia na mume wangu, tena nampenda sana na yeye ananipenda. Naomba uniache, usinifuatilie.
Sikia, mimi nina uwezo wa kukupeleka mpaka mwanaume wako anapochiti. Na mwanamke anachiti naye namjua na nakuonesha pia.
Sikupendi, sikutaki na sitaki unifuatilie kuanzia sasa hivi. Ukiendelea kunifuatilia nitamwambia mume wangu. Pasa, hii sasa too much. Umeanza kulala nje. Umefikia hatua unakesha usiku kucha bila hata simu, bila hata taarifa, bila hata aibu. Kweli?
Yaani mke wangu, laiti kama ungejua nilipotoka, kwa kweli ungeniona huruma. Jana wakati nimetoka kazini, nilikamatwa na watu wasiojulikana. Na wakanikamata, wakanifunga kamba, wakanifunga usoni, nikawa sijui hata napoelekea ni wapi. Usiku kucha mimi nimelala, nimekaa, nimefungwa hivi, nimefungwa, sielewi niko wapi, sielewi nafanya nini, sielewi muda gani na wakati gani. Asubuhi hii ndo nimepambana, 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 nikafanikiwa kutoroka, nikaruka ukuta ndo nikaja hapa nyumbani mke wangu. Wewe acha tu. Kweli binadamu wana roho ngumu. Na hata sijui walikuwa wanataka nini.
Pasa, hivi una akili wewe? Unawezaje kusema umetekwa ikiwa nguo ziko safi, wallet ipo, simu haijapotea, hata perfume haijaisha? Eh?
Sasa Selina, unabisha ulikuwepo? Ulikuwepo na kuuliza? Sio unabisha vitu ambavyo hujui undani wake, hujui nini kilichotokea. Yaani mimi nakueleza matatizo ninayopitia mume wako, unaanza kunishutumu kwamba mimi sijui namna gani. Kwa hiyo unahisi mimi nakudanganya au? Hivi Selina, wewe ni mwanamke wa aina gani? Nimerudi hapa mimi nikaa na expect kwamba utaniambia bwana mume wangu pole, umepitia changamoto, basi kaa hapa chini, wapi panauma nikukande. Unakuja kuniambia habari gani? Eh? Ina maana uniamini? After all these years ambazo tumekuwa pamoja, leo unanishutumu? Like serious?
Unajua kwa nini sikuamini? Kwa sababu moyo wangu unaonyesha kabisa dhahiri unanicheat, wewe unanidanganya. Na sasa hivi sioni kama naishi na mwanaume wangu. Na kuona naishi na cheater tu.
Ah. Okay. Kwa hiyo umeamua kunitukana, si ndio? Umeamua kunidhalilisha. Umeamua kunishusha thamani. Ina maana mimi nasaliti ndoa? Selina, tumekaa wote miaka 5, 5 years. Nije kukucheat leo? Siku zote nilikuwa wapi? Kwa nini nisinge cheat tangia kipindi hicho? Nije kukucheat leo? Kuna kitu gani ambacho mimi nakosa kwako? Kuna kitu gani ambacho mimi wewe unipatii? Mpaka nije nitoke nje ni cheat? Naongea like serious, oh, unanicheat, nakucheat mke wangu. Ha. Umekosa matusi ya kunitukana? Mimi na maumivu mwili mzima ninavyokuambia, unakuja kuniambia nilikuwa sijui wapi, nilikuwa na cheat mimi. Selina. Selina. Fine. Anyways, mimi sina njia nyingine ya kukuelewesha. Sina njia nyingine ya kukuelezea. Kama umeshindwa kuniamini, that's up to you. Fine.
Pengine nimekosea. Nilipaswa nikuamini.
Ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza. Kisa mingumba imekuwa sababu ya kuninyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine unalisambaza. Naficha naficha mengine nayoyaona, na ninaficha naficha, sio kama nashindwa sema.
Nora, hii sasa too much. Pasali amezidi. Amefikia tu kulala nje, tena bila aibu. Namuuliza na nijibu eti ametekwa. Kweli?
Hii inawezekana vipi? Yaani Pasali huyu shemeji yangu unayemjua mimi anawezaje kufanya hivi?
Nimevumilia sana, nimechoka. Hapa nilipo sijui hata nifanye nini. Subiri kidogo. Hili ni koti la Pasali mume wangu. Alisema ameliacha alipotekwa. Limefuata nini koti la mume wangu kwako? Nora, usiniambie wewe ndio mtekaji mwenyewe.
Ngoja nikwambie tu shoga yangu. Kwa muda mrefu sana nilikuwa natamani nafasi ya kuwa karibu na Shem. Na nashukuru ulinipa hiyo nafasi wewe mwenyewe. Kwa hiyo nimeshaonja asali. Na ngoja tu nikwambie, Pasali ni mtamu sana. Siwezi kumwacha.
What? Nilikuamini sana. Nilijua wewe ni rafiki wa kweli. Kumbe wewe ni nyoka. Nora, wewe ndio umevunja ndoa yangu. Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivi? Hichi ulichokifanya utakuja kujutia pale ambapo utakuja kujua kitu halisi kabla kijaibwa.
Nimezama katika hili dimbwi la ndoa, nimekwama, sioni wa kunisaidia.
Hivi Pasa, ndugu yangu, unajua unanipa wakati mgumu sana. Hebu niambie, jana wewe jamaa ulikuwa wapi? Eh? Mimi shemeji ananipigia simu mpaka saa 6 za usiku. Anafanya kunipigia simu mimi kuniuliza wewe ulipo, hupatikani, hujanipanga chochote. Aya, wewe jana ulikuwa wapi baba?
Unajua mimi unanishangaza sana. Yaani umekuwa nani msemaji wake, umekuwa msaada wake, umekuwa nani? Kwa sababu inawezekanaje mimi anipate alafu akutafute wewe? Kivipi yani?
Unajua Pasa, labda nikwambie tu. Mimi shemeji ananipigia simu kwa sababu anajua kabisa mimi na wewe tunafanya kazi sehemu moja na anajua muda mwingi wewe na mimi tuko pamoja. Unaelewa? Ndio maana ananipigia simu kuniuliza kwa sababu hakupati wewe kwenye simu.
Hebu achana na habari za mke wangu. Ngoja nikupe habari ambayo hujui. Jana akatuka ofisini pale, nikapokea simu mzee. Kuangalia shemeji ananipigia, ananiambia ana shida na mimi niende nyumbani kwake. Sasa nimefika pale mzee nashangaa mtoto mara anaanza jichekesha, mara sijui shemeji nimekuelewa, sijui nini nini. Mimi nikaona basi ndio fursa hii, kwa nini sijipigie? Nikafanya yangu mzee.
Ikawaje umeichapa?
Sasa mbuzi kafika kwa muuza supu, unashangaa nini hapo kaka? Mimi nimepiga tena, nimepiga haswa. Alafu mpaka sasa nikaona nyumbani kwenye mbali kaka. Ikabidi nilale mzee. Nikatulia pale mpaka asubuhi. Sijaenda kokote na simu nimepiga njoo kindege.
Hivi Pasa unajisikia hata unachokiongea kweli rafiki yangu? Yaani umepiga kabisa shemeji yako. Yule si rafiki wa mke wako kabisa mzee.
Sikiliza, kumbe wewe ndugu yangu utachelewa sana. Hivi wewe mtoto anataka mwenyewe, kakuita, anataka umhudumie, unamwacha kwa sababu gani? Ni uzembe, ni uzembe kufa na kiu baharini eti kwa sababu maji yana chumvi brother.
Pasa, Pasa. Hivi unajua dhambi unazozichuma wewe mzee?
Wewe ushaanza mahubiri. Sikiza nikwambie.
Hapa kwenye mtoto kanipigia simu, nataka nimwahi nikapige tena.
Sasa unachokifanya ni kitu kibaya. Unakosea sana ndugu yangu. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hayampendezi haya matendo unayoyafanya. Hebu fika hatua badilika basi. Wewe mtu mzima afu umri unaenda mzee.
Watoto wazuri kama wao ndio tunataka tuwahudumie. Wewe utabaki na wewe mmoja, shauri lako. Mimi acha nikafanya kazi yangu. Mtoto kanielewa, afu mwenyewe nimemuelewa kinoma yani. Yaani yule kuliko hata yule demu wangu mwingine. Yule alosafiri kwa huyu. Ah, Nora yuko vizuri wewe. Habari ya mjini. Bwana, utaendelea kuchelewa brother. Acha mimi nikapiga.
Huyu pastor anahitaji maombi. Na Jumapili nikienda kanisani lazima nimchukulie hata mafuta. Sio bure.
Selina, nimekukosea mke wangu. Nimekusaliti. Nimeshindwa kutimiza zile ahadi tulizoweka kipindi cha ndoa yetu. Nisamehe mke wangu. Nisamehe. Nilifungwa na tamaa. Tamaa imeniponza Selina. Sikujua thamani yako. Sikujua kama nakuumiza kiasi hichi. Ona mpaka sasa nimekupoteza. Umeniacha peke yangu na mzigo ndani ya moyo wangu. Selina. Laiti kama ningekuwa na uwezo, ningerudisha siku nyuma, siku ile ambayo tunafunga ndoa, ningekuahidi upya, ningeahidi upya, ningeahidi kukupenda, kukuheshimu na kukutunza kwa moyo wangu wote. Selina, ona sasa umeondoka, umeniacha na nani? Umeniacha na nani? Mimi siwezi. Siwezi mke wangu. Nakumisi mke wangu. Nakumisi sana. Nateseka peke yangu bila wewe. Selina. Selina. Nisamehe. Nisamehe nimekuchiti. Nisamehe nimekuumiza. Nisamehe nikasababisha mpaka kutoa uhai wako. Selina. Selina. Nisamehe Selina.
Sasa vipi? Ulikuwa unaota ndoto mbaya?
Niwe mke wangu.
Ni wewe. Nisamehe sana mke wangu. Nisamehe kwa yote niliyokutendea. Sikujua thamani yako mpaka pale nilipoona dunia bila uwepo wako. Mimi siwezi peke yangu Selina. Siwezi.
Shh, mpenzi, niko hapa, siendi kokote. Hiyo ni ndoto tu. Na mbona hujanikosea? Kwa nini unasema nikusamehe?
Hii ndoto aina gani? Ni ndoto aina gani? Asante Mungu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Na hii ndo faida ya kupatia kuoa.
Wewe si malaya wewe. Wewe si malaya wewe.
Yaani dulibige 2000 kweli uje uichape. Koto hizo sasa.
Unamfuatafuata sana mwanamke. Unamtaka nini?
Wewe, nitakujazia hizi sasa hivi hapa. Sawa wewe?
Unajua unaingilia majukumu ya serikali, utakuja kufungwa wewe.
Nisimamie nini? Wewe umeamua tukimbie? Njoo twende.
Naweza nikakupa zaidi ya kodi.
No.
Mwanamke anakomwe, ana chogo. Mwanamke kwanza amepigwa pasi.
Huyo ana kanisa, huyo ana baa, yule kule naye chumba chake amekifanya kama roji.
Nimeamua kumkabidhi Mungu maisha yangu. Naomba sasa hivi hapa ondoa hicho kidevu chako kasi kuna Nicki Minaj.
Yesu anajifanya kungwi mtoto. Sasa mimi ndo kungwi dume.
Kumbe betri roho